Mtoro TV.
Udhu wa isha au salia alfajiri kwa tamu ya ibada. Subhanallah. Ule mmoja akisema, asema hamujui ile raha ya ibada tuyonao sisi ndani ya ibada, ntamu yake kama kumngilia mke wako kaona raha, ndio raha sisi tuyonao ndani ya ibada. Sallu ala Muhammad. Subhanallah. Ndio Imamu Zainul Abidin alikisali raka 1000 tatawuan usiku bi khatmi alquran. Msali Mtume. Hao ndo mabwana mutasawifin, sio wewe Wahabi. Mutasawifin ile ladha Rabiatul Adawiya au katika mutasawifati wanawake, alikataa na mume kuolewa kabisa. Kauliza kwamba mume mmoja nitosha huyu kumshughulikia, sitaki kuwa na mabwana wawili, bwana mmoja nitosha mimi, nimshughulikie huyu, nimshughulikie na huyu, na mume huyu ndo bwanangu basi, namshughulikia huyu, namuonia raha huyu, mswale Mtume Muhammad, namuonia tamu huyu. Ndio mabwana wakatuwekea tarika habibi, ili nasi tuwe hao. Mswale Mtume akatuwe nasi at-tariqa turuq. Turuq zatoka wapi? Katika tasawuf. Tasawuf yatoka wapi? Katika arkanul ihsan. Kuna arkanul iman, arkanul islam, arkanul iman, arkanul ihsan. Arkanul islam ni alfiqhu, wana mashekhe wenyewe wa kuyapeka. Alfiqhu ala almadhahib, madhahib haya kina Imamu Shafi'i, kina Abi Hanifa, kina Imamu Malik, kina Ahmad bin Hanbal wa ghairi dhalik. Siko basi mutasawifina, lakini wamevama katika hizi, sijui umenielewa. Watu mutasawifina, Abi Hanifa alikuwa mtu mutasawif sana, lakini wao wamevama, istilahati zao zilikuwa hapa sana mpaka wakaitwa ni maimamu wa fiqhi. Arkanu iman ni ilmu tauhid, aqaid zile, wanazuoni wao wanasimamia ya Allah, ya kumjua Mungu mmoja hivi, mudabir razqun ala dhalika, mafahamu khaliqu kulli khair, hii wana wenyewe. Na msala Mtume Muhammad, kina nani al-Ash'ari, Abu al-Hasan al-Ash'ari, kina Ash'ariyya, kina al-Maturidiyya, kina Mu'tazila, hawa ni wanazuoni wamehusu katika masalatul iman. Kisha ndo kuna wanazuoni wamehusu na masalatul ihsan, arkanul islam. Sio kuwa kule hawako wamejaa, lakini huku wamemili sana. Na arkanul ihsan ndio hiyo at-tasawuf, ambao kwamba kiusasa inaitwa ilmu al-akhlaq wa sasa, wa kisasa au ilmu suluki, ni ile ile tu wamebadilisha, ndio hiyo ilmu tasawuf. Ni nini kuikimbiza ati isiitwe tasawuf? Ni kuikimbiza ati isitoe tasawuf. Na hao pana wenyewe wanazuoni waliobobea katika masala kama haya, kina Sheikh Abdul Qadir Jailani. Sio tukimsikiza Sheikh Abdul Qadir Jailani ni tasawufi tu. Sheikh Sayyidi wa Habibi Abdul Qadir Jailani alikuwa ni alimu min al-ulamai ala al-madhahib al-arba, wa kana yufti ala al-madhahib al-arba, wa kana madhhabuhu Hanbali. Alikifutu masala kwa madhhabi yote manne. Sheikh sio mtu wa kukohoa. Swali Mtume Muhammad, mwanachuoni alokubalika akifutu yule madhahibi manne, Sheikh Abdul Qadir Jailani. Balagha yake yeye, usul fiqh yake yeye, mustalah hadithi yake yeye, kimgia huko yake yeye, ungigia tafsiri ya Qur'an kwa yeye Sheikh Abdul Qadir Jailani. Hawa wamekuja kutengeneza nafsi, kazi yao kutengeneza nafsi, kutengeneza ndani, ziende kwa nje, zielekee na ndani. Wamekuja kutengeneza ndani.
Sijui umeelewa? Wamekuja kutengeza ndani ili ndani iendee na dhahiri yako kwa kutengeza wewe, sababu wewe ni dhahiri na ndani. Huwezi kukamilika udhahiri wako bila ndani, na huwezi kudhahirika ndani bila udhahiri wako. Na lengo lao lingine ni kutukurubisha sisi sana na Allah na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio akataita kila mmoja. Mimi hapa nimekaa katikati, Shadhili wa Qadiri, alhamdulillah. Mimi na Alawi hapa, Qadiri, Shadhili, ana Alawi, lakini mimi ni Qadiri na Shadhili, usinitoe. Babu yangu mimi mzaa mamangu alikuwa ni Khalifatul Qadiriya Marka, kapewa na bendera. Mimi nafahamu kwetu tulikuwa kila mwaka ikifanya dhikri hapo ni wadogo 14 15, ikikangwa na buni na maziwa, sio kazi yenu hii Kadiria, ikangwa buni na maziwa, kwa buni kisha ikatiwa kwenye maziwa tukano. Na bendera babu yangu alikuwa nayo, mimi nimepotea tu. Kwa hivyo mimi ni Kadiria, Alawia, Shadhilia, Alawia. Dhahiruna Shadhiliyun wa batinuna Ghazaliyun. Sallu alayhi. Mtanitoa wapi shehe? Niko hapa kati. Wananicheka kati hapa. Hamuniwezi. Shadhili, Qadiri iko hapa. Wazee wangu hapa. Kwa hivyo hawa wametutengeneza kina Al-Qadiri, Ash-Shadhili, Rifai, adhalika Sanusi, zote hizo Naqshbandi, wote hawa ni turuku mukhtalifa, lakini lengo lao ni hili moja. Kama namna madhhabi Shafi'i amekwenda namna yake, Hanbali amekwenda namna yake, lakini lengo ni pale. Huyu akapita kwa hivi akafika pale, huyu akapita kwa hivi akafika pale, huyu akapita kwa hivi akafika pale. Sote lengo letu ni pale. Sallallahu Muhammad. Na kila mmoja akaweka wadhaifi zake namna ilihimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana kama bwana umeilihimiwa na Mwenyezi Mungu, ilham kutia wahi ilhami, wahi kuna wahyun ilhami. Kwa hivyo kapewa ilhamu na Mungu. Kina Sheikh Abdul Qadir Jilani alipewa ilhamu na Mungu. Kina Shadhili walipewa ilhamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaweka wadhaifa zao. Ni hizi wadhaifa lengo lake nini? Ni kumfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kila mmoja akaweka namna yake, wadhifa zake, dhikri zake. Wakawa piga na dhikri. Hebu pigeni mara moja dhikri. Kisha tamba Shadhili atupige na dhikri. Haa. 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 Nataka kuifasiri hiyo. Ah. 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 Hi. Ah. Ya Allah. Nishelela. Tosha. Tosha sasa. Sallallahu alayhi. Waona dhikri zao hao. Na Shadhili yao nao na dhikri zao. Wafahamu na nyuradi zao. Watupigie mara moja kidogo naye kama wale. Kidogo tu. La ilaha. Sallallahu alayhi, raha hiyo. La ilaha illa Allah. Sio. Allah.
Ismu min asma'illahi ta'ala. Hakukosa ismu min asma'illah. Kama alisema Imamu Suyuti katika kitabu chake Al-Jami Saghir, ingawa nilijibiwa Kajami Saghir asema kwamba aninu maridhi, kile kite cha aninu maridhi, ismun min asma'illah. Vile vile akaitaja Al-Fakhru Razi katika tafsiri yake ya kuifasiri Bismillahir Rahmanir Rahim, katika tafsiri yake akasema ikhtalafa al-ulama fi ismi walakin arjahu indi anna min ismi Allahi al-a'zam. Al-Fakhru Razi. Bajuri katika hashia yake kitabu chake cha Jauhari Tauhid akaitaja kwamba ni ismun min asma'illah. Na hii waipenda sana Shadhili, sio? Ndio. Kwa hiyo sio kukohoa. Ha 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 ha. Niko hapa ya Rabbi na kuitika labeka ya Allah. Kaangalia katika kamusi. Ha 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 ha, labeka ya Rabbi, niko hapa na kuitikia. Hai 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 hai, lete ya Rabbi, lete ya Rabbi, tupe ya Allah. Kina Sheikh Abdul Qadir hawakukohoa wenyewe. Kiwa ndo maana huyu bwana akatuambia Kidebe, sisi ni watu wa maulidi, ni watu wa ubaba, ni watu wa elimu, sote tunayo. Sisi ni watu wa madufi, sisi ni watu wa matari, sisi ni watu wa istighatha, sisi ni watu wa kadha kadha, lakini na elimu tunayo. Na hatukwenda Saudia, tumepiga magoti kwenye lakini hamtuwezi. Yote tunayo sisi. Matari tunayo sisi, kughani tunayo sisi, kucheza tunayo sisi, na elimu tunayo. Tena elimu ya hakika ya mabwana kama hawa Sheikh Abdul Qadir Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu. Kwa hivyo hizo tuzifanazo zote jamani ni sawa, hakuna hata kimoja kilo kombo, zote ni sawa. Twendeni katika tarika hii, hii itatufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri? Ha? Nafsi koma. Nafsi koma kwa Mwenyezi Mungu. Zote zina fasiri, hakuna kukohoa, zote zina tafsiri. Kwa hivyo nendeleeni hivyo hivyo kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu. Majina ya Mwenyezi Mungu sio 99 habibi, la sio toka 99. Ile hadithi ielewe vizuri, inna lillahi 99 man ahsaha 99 dakhala aljanna. Msali Mtume. Si mnaelewa? Kuna kitu kimeondoshwa. Man ahsaha hii 99, man ahsaha 99 dakhala aljanna, lakini akthar min 99. Majina Mwenyezi Mungu ni zaidi ya 99. Ule mmoja akasema Sibawai ishtaka ismullah, akasema la la ni ismullah. Asibawe la ni ismu min asmaillah, ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tuendelee hivyo hivyo, watu wa tarika tuko katika sawa, sisi hatuko yongo. Kama ile kullu bid'atin dhalalatin, kullu bid'atin dhalalatin dhalalatun, wa sallimtu huko kuna kitu kimeondoshwa hapo. Kullu bid'atin dhalala dhalala, nate imeondoshwa, amebaki habari hapa shekhe, msali Mtume. Kwa ushuhuda, man ahdathana fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu fa in kana minhu fala yuraddu. Si hiyo kullu bid'atin, si kullu bid'atin bal wala kullu bid'atin dalalan dalala. Na ndio masanna Fil islami sunnatan, hii ni am, hasanatan khas. Soma usul, mfahamu eh? Sunnatan am min wajhin, hasanatun khas min wajhi. Hasanatun yoyote, sunnata yoyote lakini hasana, sunna yoyote lakini hasana. Tayib, sunnatan am, hasanatan khas. Sunnatan, sunna yoyote lakini ni hasana. Kwa hivyo hapa tumeweza kuifasiri kullu bid'atin dhalalatin, sio kullu bid'atin dhalalatin, dhalalatun. Upo. Na kwa nini bado kapatiwa bid'atin? Kwa nini sema bid'i? Ma kuntu bid'a min ar-rusul. Qur'ani ikasema ma kuntu bid'a min ar-rusul. Kwa nini siseme ma kuntu bid'atan min ar-rusul? Sheikh, na kwa nini huko umekula kullu bid'atin kaitia hii tehi marubuta? Kule kasema ma kuntu bid'an. Kwa nini sema ma kuntu bid'atan? Ukuni huko umesema kullu bid'atin. Kwa nini siseme kullu bid'in? Swali mtume. Isome te sasa marubuta hii. Isome te. Te ina maana mengi, sio kama litanithi tu basi. Ina maana mengi te. Huko hii te marubuta ina maana mengi sana. Ndio tuambie sisi tumesoma maulidi tunajua, twari tunajua, kasida tunajua, kila dufu tunajua, kucheza tunajua, kula ubaba pia tunajua, na ilmu pia tunayo. Ibid'atin takhsisi, kuna te ya takhsisi habibi, soma. Sio kullu bid'a, kuna te. Kuna te ya takhsisi, te marubuta ya takhsisi. Kuna te marubuta litakidi. Te marubuta litakidi. Te marubuta litanwi'i. Kaseme. Piga goti usome. Hii te ya nini? Sitanithi, takhsisi, tanwi'i, taakidi. Endelea tu. Talabul ilmi wiradhatun. Elimu ni muannath. Faridhatun, taakidi. Alalimu alallama muannathi, mwanachuoni mwanamke. Litakidi mubalagha, litakidi mubalagha. Allam ni mubalagha, na hii ni taakidi ala almubalagha. Sio yote ayo ni alama shekhe. Msiniiteni mimi ni alama, mimi ni alim. Si alama. Kwa mchezo na alama wewe. Hapo pana nini hapo? Balagha, mubalagha. Kisha na te marubuta. Kishindo habibi. Msiniiteni mimi alama, mimi ni alim. Nikitosema alimu nitakuwa nimemtoa Mwenyezi Mungu shukurani. Maana yake nitakuwa alimu nitakuwa ni jahili. Ni kweli ni jahili mimi? Lakini si alama. Nakubali ni alim lakini si alama. Alama mpaka uwe umehifadhi fani 12 ziko. Swali Mtume. Fani 12 ziko hapa.
Hii ni Mtoro TV.